Good evening, everyone of you here. My name is Mr. Robert Makoha Wangoho. I'm the Bunge la Mwananchi President in Nakuru County. I have an issue that is actually eating me inside, and I have to speak. Congratulations to the two teams, Azimio la Umoja and Kenya Kwanza, for planning to hold the talks that we term them as the bipartisan talks about the issues that are affecting Kenyans since election took place in Kenya. Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, muko na mpango wa kuwa na dialogue. Tumeshaona majina ambayo mshatolea Wakenya, mkasema watakaa kwa meza moja wajadili mambo ambayo yanahusu Wakenya. Lakini somehow mimi naona mna mchezo fulani fulani. One, the team that you have actually come up with, sioni kama ni serious team. Last time mlikuja na watu kama Keynan wakiwa Azimio, mnaweka ati waongee na Azimio. This time round mumeweka jokers. Jokers and shallow-minded leaders like Kimani Ichungwa. Sasa Kimani Ichungwa utamkalisha na Right Honorable Kalonzo Musyoka. Ichungwa anafaa awekwe kwa meza moja na mtu kama Babu Owino. But to me hata Babu Owino is an intellectual. Babu Owino is knowledgeable. Huwezi muweka kwa meza moja na mtu kama Kimani Ichungwa. Kimani Ichungwa is a small boy na hana hii. Sasa ukiweka Kimani Ichungwa kwa meza moja na mtu kama Stephen Kalonzo Musyoka, our next president, what do you mean? Are you serious? Ungeniletea mtu kama Aden Duale, ungeniletea mtu kama Moses Wetangula, ungeniletea mtu kama upande wa Kenya Kwanza, mtu kama nani ako na akili. Hata Ndindi Nyoro is a small boy. He knows nothing about the high cost of living. Ungeleta watu wako na akili, lakini pana leta kijana kama Kimani Ichungwa ati aongee na Kalonzo Musyoka. Kwanza mimi nisha sense those talks will not be successful. Just like the first and second round flopped, this third one is also going to flop because of lack of seriousness in anything that you normally come up with. So William Samoei Ruto, I'm authorizing you in this manner. If you are a serious president, can you choose a serious and mature team to come and engage the Azimio la Umoja team so that we plan to talk about the issues that are affecting Kenyans? And mimi nilikuwa nasikia mlikuwa mna force mzee akuje muongee maneno yenu ya matajiri. Raila Odinga is already rich, wachana na yeye. Issues zenye Raila ametoa, nyinyi mnasema ati hamtaki hizo, mnataka kujengea yeye ofisi kubwa, muongeze magari 20 na mupee marafiki wake wanne kazi. That is not our plan. People have died. People have demonstrated because they were idle. People were sleeping hungry because of the high cost of living. That was the main issue. That was the main reason why we were yearning to have the two pacts of Azimio and Kenya Kwanza to come and have the talks. Sasa ukituambia utanunulia Raila Odinga magari na umpee 50 billion shillings aje kukusumbua, we uko na akili kama kiongozi? Issue number 1, munisikize vizuri, ni high cost of living, ndio tunataka kusikia. Issue number 2, whether or not you are going to open the servers, we want you to include the Kenyans in what we call choosing of the IEBC commissioners in Kenya. Issue number 3, we want to see the face of Kenya in all the government appointments. Wacha kutuambia ati Wakikuyu ati na Wakalenjin ndio watakuwa kwa serikali yenu, ati wao ndio wanapewa kazi kwa serikali. That is bullshit. Wakenya wapigie mtu fulani kura ama wakose, wana deserve kuwa kwa serikali yao. Na sababu ya tribal hiring, Ndio maana ulikuwa unaambia your cabinet secretaries kwamba hawaelewi chenye kinaendelea kwa ministries zao. Wewe ungechanganya Wakenya na uchukue watu ambao wamequalify. It is so unfortunate that you are hiring these people because they come from your tribal line, because they voted for you, because they are allies or closest people were campaigning for you. A true leader of this world should hire based on the qualification and the potential of a person and the ability of that person to perform and also deliver. Therefore, hiyo mazungumzo kama yatakuwepo, high cost of living ni kitu number one. Watu wanalala njaa, na wenye waliuawa kwa maandamano waliuawa kwa sababu walikuwa wanaona afadhali wakufie kwa barabara kuliko wakufie kwa nyumba. Issue number two, haya vijana wa Kenya. Uhuru Kenyatta hawezi kuwa ameandika kazi mtaani vijana milioni 6 na wewe unaingia na unafuta hao vijana wote. Hao vijana tu ndio wako idle, hawana kazi, ndio wanasababisha insecurity in Kenya. Wewe hungefuta hao vijana, ungewa retain, saa hizi wanakula nini? Na ndio maana marafiki wenye wanatembea nao like a useless governor in Nakuru called Susan Kihika, yeye anaingia mamlakani whereas mtu kama Johnson Sakaja anaandika 4,000 youth. Yeye kama governor wa Nakuru, Susan Kihika anaingia na anafuta 332 medical practitioners. Sasa huyu mtu mimi nikimuita mwenda wazimu, mtasema mimi ndio mwenda wazimu ama ni yeye? Wewe kama governor utaingiaje na unafuta, una dismiss doctors karibu 400 na wenzako wako wana, you will have added. Na huyu mama alikuwa ana promise wakati wa campaign akideliver manifesto yake, alikuwa anasema upande wa madaktari atawahire on permanent and pensionable terms, PNP. Lakini yeye ameingia na anafuta madaktari wetu, na kuna congestion ya wagonjwa hospitali yetu ya PGH ambayo wengi wetu tunaifahamu kama Medical ama Medi. Mimi nataka maafisa wa kiserikali watembelee hii hospitali ya Nakuru inaitwa PGH, waone congestion ya wagonjwa. Ukiingia leo hapo utumwe kwa lab, utapata umeingia saa 12 asubuhi, daktari waingie saa 2, uende kwa lab uchukuliwe sample ya specimen ya damu yako, results utapata saa 11. Tena madaktari wanaenda nyumbani, utarudi kesho ndio uhudumiwe. Na unakaa hizo siku zote wanakuambia hakuna dawa, enda ujinunulie dawa ndio hii. After how many days? 2 consecutive days. Sasa gavana mwenye anaingia kwa ofisi, badala ajue hii madawa inashughulikiwa aje, badala ajue madaktari wanaongezwa namba wakuwe wengi aje, yeye anawafuta. Wewe ni mtu ambaye mnapigia kura na tusema ati yeye atakuja ashinde Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui alifanya kazi mzuri sana, na mimi sisemi wewe Susan Kihika unaimpeachiwa, lakini ukicheza utaimpeachiwa. You will be impeached because you are not above the law. Hata hizo mamilioni unaonga MCAs, tutawamobilize na watakuimpeach. So with immediate effect, reinstate those doctors that you send away. Also, make sure you bring a lot of drugs and make the staff functionable. Otherwise, utaenda nyumbani. So to the Handshake brothers, you are already rich. Make Kenyans afford a meal on their tables. I don't have much to say. Thank you very much.